Watu wangu, sijui kama mmegundua hizi tabia, eh? Kuna tabia fulani zimeenea Kenya mzima. Saa kama mmegundua hizi tabia pia nyinyi, hebu mtuambie hapa kwa comment section bana. Hmm? Hizi tabia zimeenea sana bana. Hmm? Na hizi tabia zinaendana na jamii, eh? Tuseme jamii kama za Waluhya, eh? Wakiingia town, Waluhya akiingia town wanatakanga kufanya yale mambo ambayo jamii zao kule nyumbani kule ushago wanga inafanya. Hmm? So Mluhya huwezi pata anaingia town na anaanza kufanya mambo kinyume na jamii ya kwao, hapana. Hmm? Tuseme Mluhya ameingia town kama Nairobi, eh? Ameingia kama Nairobi City. Unajua Mluhya anataka kuishi mahali fulani, mahali ambapo panaendana na kwao, eh? So Mluhya akiingia Nairobi anatafutanga mahali ambapo panaitwa Jogoo Road. Mluhya anatafutanga mahali ambapo panaitwa Jogoo Road. Hapo ndipo anataka kwenda kuishi kwa sababu anajua huko kuna jogoo, huko kuna kuku, atakuwa anachinja in case mboga zikosekane, atachinja tu kuku, atachinja tu jogoo. Anajua jogoo ni kubwa kwa hivyo ataweza kushiba sana. Hmm? So Mluhya anatafutanga mahali ambapo panaitwa Jogoo Road in case ameingia Nairobi. Hmm? Anafikirianga huko ndiko kumejaa kuku. Alafu pia area ambayo Mluhya asipoingia Jogoo Road, Mluhya area ambayo pia anaweza ishi ni karibu na maize millers. Hmm? Zile kampuni ambazo za kusiaga unga, zile kampuni ambazo wanga zinasiaga unga ya kuuza. Hmm? So Waluhya pia wanaishingi mahala ambapo ni pamejaa maize millers ili waweze kupata unga kwa wingi. So Mluhya hawezi enda kukaa mahali pengine bana. Hmm? Kama sio Jogoo Road kule Nairobi, atakaa karibu na maize millers. Hmm? Aweze kupata unga. Na pia hizo kampuni za kusiaga unga, hizo maize millers, watu ambao wanafanya watchmen huko, watu ambao ni soja huko kwa wingi ni Waluhya. Huko hawezi weka mtu mwingine kando na nani na Mluhya bana. Hmm? Hati mwizi amekuja kuharibu unga. Ah, Mluhya atapambana naye kweli kweli bana. Hmm? So hizo area ambazo nimekutajia zimedominatiwa sana na Waluhya. Waluhya wako karibu na maize millers na pia Waluhya wako karibu na Jogoo Road. Unasikia? Alafu tukizungumzia jamii ya Wakikuyu, tukizungumzia jamii ya Wakikuyu, Wakikuyu pia wanafanyanga, wakiingia town wanafanyanga zile mambo ambazo zile tabia ambazo zinaendana na jamii ya kwao. Hmm? So Mkikuyu akiingia town kama Nairobi, anatafutanga area ambazo ziko karibu na bank, yani area ambazo ziko karibu na benki ndio aweze kupata pesa haraka, ndio aweze kuwithdraw na kudeposit pesa kwa haraka. Pia area ambazo zimedominatiwa sana na Wakikuyu wakiingia tuseme Nairobi, ni area karibu na soko, market places, tuseme kama Gikomba, hizo area zimedominatiwa sana na Wakikuyu juu Wakikuyu wanataka kufanya biashara. Wakikuyu anataka kufanya biashara. Mm? Na hizo biashara bana pia ziko na ukora mingi sana. Mkikuyu anaweza kukuuzia kitu yoyote bana. So hao pia watu ni hatari sana kwa biashara bana. Mm? Unaweza dhani Mkikuyu anakuuzia nguo, kumbe anakuuzia ngozi ya nyoka bana, eh? Pia unaweza dhani Mkikuyu anakuuzia melon, watermelon, kumbe ni kitu kingine anakuuzia buda bana. Mm? Unaweza dhani Mkikuyu anakuuzia simu, kumbe ni kitu kingine anakuuzia matope bana. Mm? So area ambazo pia zimedominatiwa sana na Wakikuyu ni area ambazo ziko karibu na benki, area ambazo ziko karibu na soko, eh? Na pia area ambazo zimedominatiwa na Wakikuyu ni area ambazo ziko na maji kwa wingi. Mm? Maji, Wakikuyu wanapenda mahali ambapo kuna maji, mahali ambapo pamejaa maji. Hmm? Unajua hiyo maji ni ya nini? Eh? Mkikuyu haezi kula chakula ambacho hakina supu. Eh? Haezi kula chakula ambacho hakina supu, na sio supu tu kidogo, supu mingi, eh? Supu ambayo unaweza weka miguu yako ujioshe, eh? Na pia hata uende uoge mwili yako mzima utang'ara bana. Hmm? So Mkikuyu haezi kosa, haezi enda kuishi mahali ambapo hakuna maji, eh? Kwa hivyo Mkikuyu anaendanga kuishi mahali ambapo kuna anaendanga kuishi sehemu tatu, area ambayo iko karibu na benki, alafu area ambayo iko karibu na soko, alafu pia area ambayo iko karibu na maji kwa wingi kwa ajili ya supu.
Tukizungumzia jamii kama ya Wajaluo, jamii kama ya Wajaluo, huwezi ona Mjaluo ameenda kuishi mahala ambapo pako tu hivi hivi. Mjaluo akiingia town, tuseme kama Nairobi ameenda kuishi ama Mombasa, naona Mjaluo anataka kwenda kuishi mahali ambapo kuna mto ama ziwa, mto ama bahari, vitu kama hizo, vitu ambavyo viko na large water bodies. So hapo ndipo Mjaluo anaendanga kuishi. Unajua wanaendanga kuishi hapo kwa sababu gani? Hapo wanajuanga kwa hizo water bodies kuna vitu kama samaki, kuna vitu kama omena, na ndio maana utapata si Nairobi River inapitanga Kibra. Hapo ndipo Wajaluo wameishi. Wanajua hapo kuna samaki na kuna omena kwa hiyo Nairobi River. Kwa hivyo tukiingia kule Nairobi, Mjaluo akiingia Nairobi haizi ishi area ambazo ziko mbali na Nairobi River. Ataishi karibu na Nairobi River kwa ajili ya kuvua samaki na omena. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio tabia ya Wajaluo akiingia town. Aha, tukizungumzia jamii kama Wamasai, tukizungumzia jamii kama ya Wamasai, pia Wamasai wakiingia town hawezi enda tu kuishi mahali hivi hivi, wanaendanga kuishi mahali ambapo pako karibu na kichinjio, mahali ambapo pako karibu na slaughterhouse. Unajua wanaendanga kuishi huko kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo damu ambayo wanachinja ng'ombe ikimwagika, wanataka waende wakunywe. Wanataka mafuta ya ng'ombe pia. Kwa hivyo Masai akiingia town anatafutanga mahali ambapo kuna slaughterhouse, kuna kichinjio. Hiyo ndio tabia ya Mjaluo, ya Masai, kwa sababu jamii yao inapenda vitu kama hizo, vitu za ng'ombe ng'ombe, pia nyama. Kwa ajili anaenda kuishi sehemu hiyo kwa ajili ya nyama, unaona? Pia Masai akiingia town, tabia yake kubwa tena ni kukaa akifanya biashara za kuzunguka zile masafa marefu marefu, anataka kutembea masafa marefu marefu. Unajua Masai anatembeanga hivyo kwa nini? Masai anapendanga kuzunguka hivyo kwa sababu anataka kujua mambo mengi. Unajua Wamasai hawajuange mambo mengi. So akiingia town anataka kuchukua zile biashara za kuzunguka. Anataka apite hapa aone ghorofa imejengwa, asimama hapo karibu 20 minutes, aangalie, aanze kuhesabu hizo floors, hizo floor za hiyo ghorofa ni ngapi, unaona, aangalie ajue, aone hiyo rangi ambayo imepaka kwa hiyo ghorofa ni gani. Yaani Masai akiingia town anatakanga biashara kama hizo za kuzunguka ili aweze kujionea mambo mengi. Akiona lami imepakwa, lami ni ya black, anaanza kusema hii barabara imepakwa rangi ya black bana. Yaani anataka ajue, Anataka kujua mambo mengi. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio tabia ya Masai akiingia town. Aha, tukizungumzia jamii kama ya Wameru. Wameru hawawezi enda kuishi, wakiingia town hawawezi enda kuishi mahali ambapo hakuna greens, yani hakuna green leaves. Majani majani, wanataka kwenda kutafuta mahali ambapo pako na majani majani, kwa sababu hao watu wamezoea kutafuna majani mbichi bana. So huwezi pata Mmeru ameenda kukaa mahali ambapo ni nchi kavu, mahali ambapo pamekauka. Hapana. Mmeru anatakanga kwenda kukaa mahali ambapo kuna green leaves, kama sukuma hivi, hata chiu tu mbichi. Anapendanga kuchiu hizo vitu mbichi mbichi. So pia Mmeru anaweza kaa karibu na mbuzi. Mmeru anaweza kaa karibu na mbuzi kwa sababu mbuzi wamezoea kutafuna majani, matawi za green green. So Mmeru anatafutanga green lands, ambapo kumejaa green leaves ili aweze kutafuna hayo majani. Haya, tukizungumzia jamii kama ya Wakamba, Wakamba, tukizungumzia Wakamba, Wakamba hawezi enda kuishi mahali tu hivi hivi. Wakamba wanaendanga kuishi zile area ambazo zimedominatiwa na wezi. Area ambazo ziko na wizi kwa wingi, hizo ndio area ambazo Wakamba wanaendanga kuishi. Unajua anapenda kuishi huko kwa sababu gani? Huko ndiko kuna kazi. Huko ndiko kuna kazi kwa sababu wakisikia mwizi ameiba mahali wanajua sasa wameshapata kazi, kwa sababu mwenye eneo hilo ama mwenye kuibiwa atakuja kwao aitishe msaada ya kufanya urogi, unaona, afanye uchawi, huyo mwizi apatikane haraka. So Wakamba anatafutanga area ambazo zimejaa wizi ili waweze kuroga wezi.
Naona na tukizungumzia pia jamii kama ya Wakisii, tukizungumzia jamii ya Wakisii, pia jamii ya Wakisii wako na tabia yao fulani. Wakisii wakiingia town kama Nairobi hawezi enda tu kuishi mahali hivi hivi bana. Wakisii wanatafutanga area ambazo zimejaa kelele, kama industrial areas. Unaona industrial area imedominatiwa sana na Wakisii kwa sababu Wakisii wanaelewana sana na kelele, wanataka kusikia hiyo kelele ya viwanda venye inaenda. Hapo ndipo Wakisii pia wanga wanatoanga kelele yao bwana, wanajiongezea kelele. So Mkisii haezi enda kukaa mahali tu hivi hivi, anataka kwenda kukaa ile area ambayo iko na kelele kwa wingi bwana. So nadhani mnanielewa hapo bwana. Nadhani mnanielewa. Unajua pia Wakalenjin wako na tabia yao. Wakalenjin, jamii ya Wakalenjin pia iko na tabia yao. Wakalenjin wakiingia town hawezi enda tu kuishi area hivi hivi. Wataenda kuishi area ambazo ziko na uwanja mkubwa kwa ajili ya mazoezi ya mbio. Pia Wakalenjin nawashuku sana, ni pengine pia hao ndio wanafanyanga wizi, kwa sababu wezi wa town hawashikangwi, ni kama wao ndio wanaibanga, kwa sababu hao watu wako na mbio. Unaona Mkalenjin akikuibia hawezi mshika kwa mbio bana. So nashuku ni kama hao watu wakiingia town hao ndio wanakuanga wezi, lakini siko sure sana, so msinichukulie kwa ubaya. Lakini nasema tu, yani imaginations, naona ni kama Wakalenjin wanafanyanga wizi, ndio wanafanyanga wizi town. Hao watu wako na mbio. Mtu akunyang'anya simu atoke mbio, uweze mshika, huyu anakuanga Mkalenjin bwana. Msinikasirikie Wakale bana, mimi ni beshte yenu tafadhali. Kwa hivyo kama unajua jamii fulani na tabia yake unaweza tuelezea hapa kwa comment section bana.